Mafunzo Online TV, habari kwa kina.
Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ni mwendelezo wa ziara hii ya kimichezo ambayo inafanywa huku visiwani Zanzibar na Magereza Tanzania kutokea kule makao makuu Dodoma. Ziara hii kama ambavyo tulikuwa mwanzo hadi leo tunaendelea na ziara hii. Mwelekeo ni maeneo ya mkoa wa Kusini Unguja, maeneo ya Kizimkazi ambako bila shaka tutapita maeneo tofauti tofauti. Nitaendelea kukupa update za msafara huu kila ambako tunapita. Hali ya hewa inaruhusu na mandhari mazuri kabisa ya kuvutia hapa visiwani Zanzibar. Msingi ni kwamba endelea kutazama Mafunzo Online TV, tukusogezee kile ambacho kinaendelea katika ziara hii ya kimichezo huku visiwani Zanzibar. Mtazamaji, hii ni Hanyegwa mchana katika chuo cha kufundishia maafisa na askari wa chuo cha mafunzo Zanzibar MTS, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Tuko poa Zanzibar yetu, au sio?
Ndio.
Hii karibuni bara.
Ndio.
Nimefurahi kujua kwa sasa hivi mna chuo, lakini kubadilishana ujuzi sio kosa. Mkija kule tenda upate elimu. Kama sisi tubahatika kuja tena huku tutapata elimu, au sio?
Ndio.
Ah.
Makuu ya chuo cha mafunzo Kilimani Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi, na tukapita wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja Hanyegwa mchana kunako chuo cha kufundishia maafisa na wapiganaji wa chuo cha mafunzo MTS, na baada ya hapo tukadhihesabu kilomita kadhaa mpaka huku Kizimkazi kwa mama. Maeneo mbalimbali wametembelea ya kihistoria, lakini maeneo ya kuvutia ambayo wamejionea na kupata kujifunza mengi. Na sasa tupo katika fukwe za Kizimkazi. Nataka nikusogezee ili kuweza kusikia maoni yao ni yapi baada ya matembezi haya makubwa. Na yazungumziaje matembezi haya ya leo, ziara ambayo ilianza tangia asubuhi na sasa tupo katika fukwe za Kizimkazi. Nini cha kipekee kwako kutoka katika matembezi haya?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama, na jambo zuri wenyeji wetu pia walitupokea vizuri kuanzia tulipofika mpaka leo hii tunakuja huku. Tangu mwanzo wa safari tumeanza, tumetoka saa 2 asubuhi. Sehemu zote tulizopita binafsi nimeenjoy na watu wote kwa ujumla, kila mtu ukimwangalia unaona ameenjoy kitu ambacho amekiona. Kuna baadhi ya watu wengi, kuna vitu vingi tulikuwa hatujawahi kuviona. Tumekuja huku tumetembea sehemu mbalimbali, tunakutana tu na vitu tumevisoma tu kwenye madaftari, makaratasi, lakini tulikuwa hatujawahi kuviona kwa macho. Ila leo kwa nafasi kubwa tumefanikiwa kuviona tena pasipokuwa na gubu za yoyote, na tunashukuru sehemu ambazo tulikuwa tunapitishwa, wenyeji tuliokuwa tunawakuta walitupokea vizuri, walituonyesha ukarimu na walikuwa tayari kuulizwa maswali yoyote, na sisi binafsi tumeridhika na tulichokiona.
Kitu kikubwa nilichojifunza kutunza mazingira yetu, kwa sababu ukiangalia Zanzibar inaonekana ina nature, yani ile green ile inaonekana, umeona, tofauti na bara tulipotoka sisi. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa ukitembea unaona kuna msitu, yani inaonekana mazingira yanatunzwa vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu kimoja cha kujivunia sana, kwa sababu kama mazingira yakitunzwa vizuri italeta watalii, kwa maana wenyewe tuseme wanasafiri wanakuja Afrika kwa ajili ya kuangalia vitu kama hivi. Kwa kuangalia mazingira mazuri, hii nature ambayo iliyoko hii ndio watu. Kwa hiyo wito ni kwamba tujitahidi kutunza mazingira yetu.
Cha pekee kabisa nilichokiona Zanzibar ni kwanza, tofauti na tunavyosikia, Zanzibar mazingira yao ni mazuri, barabara safi, tumetembea katika maeneo ya kihistoria mbalimbali na pia tumekuja kwenye fukwe za Kizimkazi. Ni safi sana na shughuli za kitalii zinaendelea. Karibuni Zanzibar.
Na mtazamaji, bila shaka umesikia na kujionea mengi katika matembezi haya ambayo tumeyafanya leo katika mkoa wa Kusini Unguja. Ziara hii ya kimichezo iliyofanywa na Magereza Tanzania kutokea makao makuu Dodoma ni ishara muhimu na nzuri inayoashiria kuwepo kwa mahusiano mazuri yaliyodumu kwa muda mrefu baina ya taasisi hizi mbili, Magereza Tanzania na Chuo cha Mafunzo Zanzibar. Lakini pia ni katika jitihada za kuendelea kudumisha muungano uliopo. Na ziara hii inatamatika hapa katika fukwe za Kizimkazi baada ya matembezi mengi mazuri, kujifunza na kujionea mengi mazuri maendeleo ya Zanzibar ambayo yamewekwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi. Nikiripoti kutoka katika fukwe za Kizimkazi, langu jina Mahir Saidi, nyuma ya kamera Walid Jahur, lakini pia director Hassan Saidi. Na ni shukuru pia crew nzima akiwemo Miss Challenge Jamila kutokea Mafunzo Online TV. Nikwambie tu kwamba hadi kufikia hapa sina la ziada.